Jahazi tunalosafiri ili kuruka kwa haraka kufika tunakotaka kwenda. Lakini daima huko mimi sifiki. Seuze ninyi. Na mnapofanya hivyo, ninyi bila shaka huwacheni nyuma. Na baadaye hujiuliza kama mliweza kuniona nikiruka au kama mliweza kufahamu kama nimeruka kwa sababu gani.
Mara nyingi hata mimi mkeo lazima niungame, sikuelewi.
Nimekuwa mgumu siku hizi, eh?
Ndiyo, na kwa nini usiwe mgumu? Ugumu wako unatokana na kigeugeu chako. Mara leo hivi, mara kesho vile, mara leo shetani na kesho pepo. Mara leo shetani wa nje na kesho shetani wa ndani. Mara sasa mzuka na wakati huo huo mzuka. Kwa nini usiwe mgumu kigeugeu hicho? Na ubaya wa mambo, unapoulizwa wewe huruka mbingu na ardhi, kwamba wewe siye uliyesema, kwamba wewe si hivi wala si vile.
Tazama, ghafla bila ya bibie kutarajia, tazama wanabeba kiti changu.
Kiti gani hicho? Kiti chako si pale kinakutazama?
Si kiti kile,
Kiti gani basi?
kiti cha enzi wanakichukua. Ngoja niwazuie. Anafanya kama anayevutiana na watu kitu fulani kizito, watu wasiokuwepo. Wacheni, wacheni kiti changu. Anavutiana nao watu wasioonekana mpaka anaanguka chini, huku anaonekana amekamata kiti hicho kisichoonekana mikononi. Hiki nimekipata. Anafanya kukitua chini na kukikalia. Nimekikalia sasa na wala sitaondoka tena. Na nitawaomba mashetani wangu wanisaidie maisha kama walivyonisaidia sasa hivi kukutana na watu wale waliotaka kuninyang'anya kiti changu cha enzi.
Jamani, mambo haya. Anaielekea hadhira. Mimi sikuwaona watu wenyewe, wala kiti, wala mvutano wenyewe, wala huyu bwana simuoni kakaa kwenye kiti. Namuona kaa chini tu. Labda nyinyi wenzangu mmeyaona yote hayo.
Anainuka kutoka pale penye kiti chake kisichoonekana. Ha! Anatembea huku na huku, huku akiguna na huku ameshika kichwa chake kwa mikono miwili. Ha! Anatikisa kichwa chake. Wewe kichwa ndiyo chanzo cha yote haya.
Haya, kwa nini tunaweza kusema kwamba dondoo hili ni sehemu ya tamthilia? Kwa nini tunasema ni sehemu ya tamthilia? Kwa sababu kwanza mazungumzo si yameanza katikati. Pia unaona kuna wahusika wawili, si ndio? Na kuna yale wanasema. Kuna bwana na nani? Tamthilia lazima kuwe na wahusika ambao wameandikwa upande wa kushoto na kuna yale wanasema upande wa kulia na yamegawanywa kwa koloni. Si umeona hivyo? Pia unaweza kusema hii ni dondoo, hili ni sehemu ya tamthilia kwa sababu kuna yale maelekezo ya kwenye jukwaa. Yale mambo ambayo wanafanya tunaelezwa kwenye mabano, si ndio? Wakati bibia anapoelekea hadhira na kusema nayo, bwana hana habari wala asikii. Mbinu ya kitamthilia ya mhusika kusema moja kwa moja na hadhira bila wahusika wengine kuwa na habari huitwaje? Huitwaje? Uzungumzi kando. Uzungumzi kando. Unaitwa uzungumzi kando. Anazungumza moja kwa moja na hadhira. Ungejua hiyo uzungumzi kando. Bwana anapokiambia kichwa chake, wewe kichwa ndio chanzo cha yote hayo, twajua kwamba kichwa hakiwezi kumjibu. Mbinu ya kusema na kitu kisichoweza kujibu au kusema inaitwaje? Inaitwa ritifaa, ritifaa. Ritifaa. Haya, kwa hivyo nisome hizo sentensi ambazo zinaonyeshana kuna mzozo.
Mzozo ni kule kutoelewana, si ni mgongoro? Haya, nisomee sentensi ya kwanza ambayo inaonyesha bwana na bibie.
Mara nyingi hata mimi mkeo lazima niungame, sikuelewi. Kiti gani basi?
Kitu cha kuna mzozo gani kati ya bwana na bibie? Hawaelewani kwa sababu anamwambia kuna kiti na kioni, si ndio? Anamwambia kuna watu ambao wana mvutano nao, na afanye nini? Nini kingine umeandika?
Anasema anakalia kiti na kingine
Vizuri. Bwana na nafsi yake mwenyewe. Nafsi ni wewe mwenyewe unapigana na nafsi yako, yaani kitu ambacho kiko ndani yako, si unapigana wewe mwenyewe. Kwa hivyo jambo la kwanza, ana mzozo wenyewe kwa vile ajielewi, amechanganyikiwa, ajielewi, hata anajishutumu, ajielewi kabisa.